Riziki Tower. Tunatafuta mwekezaji atakayepanga kwenye jengo letu kwa muda usiopungua miaka 3. Jengo lipo katika mandhari nzuri katikati ya mji wa Morogoro. Mwekezaji naye atapata fursa ya haki ya kupangisha vyumba na venue zote za jengo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kama vile ofisi za utalii, ofisi za taasisi za kifedha, angels, hotels, apartments na nyinginezo kibao. Mwekezaji atakayebahatika kupanga katika jengo letu, mbali na faida ya kulifanyia biashara jengo hili, pia atapata ofa ya punguzo ya kodi. Ndiyo, akipanga kwa muda wa miaka 3 atapata ofa ya miezi 3 bure. Miaka 5 atapata ofa ya miezi 6 bure. Na kubwa zaidi, gharama zetu ni nafuu zaidi na zinazungumzika kwa mwekezaji yeyote ndani na nje atakayetaka kufanya biashara nasi. Tunapatikana mtaa wa Sultan katikati ya mji wa Morogoro, au wasiliana nasi kwa WhatsApp namba au email. Karibu Riziki Tower. Unachukua jengo nawe unapangisha jengo.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Wazee wawili nchini India wanamshtaki mtoto wao wa kiume kwa kutowapatia mjukuu. Wanandoa katika jimbo la kaskazini mwa India la Uttarakhand wamemshtaki mtoto wao wa pekee wa kiume na mke wake kwa kutowapatia mjukuu baada ya miaka 6 ya ndoa. Sanjeev mwenye miaka 61 na Sadhana Prasad mwenye miaka 57 wanasema walitumia akiba yao kumlea mtoto wao wa kiume kwa kulipia mafunzo ya urubani wake pamoja na harusi ya kifahari. Mwanangu amekuwa kwenye ndoa kwa miaka 6 lakini bado hawajapanga kupata mtoto. Angalau ikiwa tuna mjukuu wa kukaa naye maumivu yetu yatavumilika. Wazee hao wa ndoa walisema katika ombi lao lililowasilishwa katika mahakama. Sasa wanadai fidia ya takriban dola 650,000. Kama hakutakuwa na mjukuu atakayezaliwa ndani ya mwaka mmoja, vinginevyo hiyo hela wataitapika. Chombo cha habari cha Times of India lilisema fidia wanayodai ni pamoja na gharama za karamu ya harusi katika hoteli ya nyota 5, gari la kifahari la thamani ya dola 80,000 na gharama za kulipia fungate ya wanandoa nje ya nchi. Tulilazimika pia kuchukua mkopo kujenga nyumba yetu na sasa tunapitia magumu mengi ya kifedha. Kiakili pia tumechanganyikiwa kwa sababu tunaishi peke yetu. Wanandoa hao walisema katika ombi lao. Wakili wa wanandoa hao Arvind Kumar alisema ombi hilo litasikilizwa na mahakama ya kaskazini huko India mnamo Mei 17 mwaka 2022. Mtoto wao na mkewe hawajasema chochote kuhusiana na swala hilo. Kesi hiyo isiyo ya kawaida sana iliwasilishwa kwa misingi ya unyanyasaji wa kiakili. Prasad alisema ametumia akiba yake yote kwa mtoto wake na kumpeleka Marekani mwaka 2006 kwa mafunzo ya urubani kwa gharama ya dola 65,000. Alirejea India mwaka 2007, lakini alipoteza kazi yake na familia yake ikalazimika kumsaidia kifedha kwa zaidi ya miaka miwili. Mtoto wao huyo aitwaye Shrey Sagar mwenye miaka 35 hatimaye alipata kazi kama rubani, wazazi wake wanasema. Mwaka 2016 waliandaa ndoa yake na Shubhang Sinha, ambaye sasa ana umri wa miaka 31. Waliandaa kwa matumaini kwamba watapata mjukuu wa kucheza naye wakati wa kustaafu kwao. Wazazi hao wanasema gharama za sherehe hiyo iliwagharimu pesa nyingi sana. Mwanangu amekuwa kwenye ndoa kwa miaka 6 lakini bado hawajapanga kupata mtoto, Bwana Prasad alisema. Wakili wao aliendelea kusema kwamba wenzi hao walikuwa wamedai pesa hizo kwa sababu ya ukatili wa kiakili. Ni ndoto ya kila mzazi kuwa babu na nyanya. Walikuwa wamesubiri kwa miaka mingi kuwa babu na nyanya. Hilo ndo ombi la wanandoa hao lililowasilishwa mahakamani. Sasa sipati picha hii ingekuwa hapa Bongo. Unadhani vijana wangapi mpaka sasa wangekuwa nasota magerezani? Niandikie komenti yako hapa chini. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Ewe mkazi wa Arusha na vitongoji vyake, umesumbuliwa muda mrefu na mapenzi, ndoa, biashara, kazi pamoja na magonjwa sugu? Sasa basi, njoo upate suluhisho na Maajabu 18 kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka huu katika ukumbi wa Point Zone Resort uliopo Mianzini. Muda ni kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Watu 10 wa kwanza watamuona daktari bure, na kama haitoshi, watoto 10 wenye tatizo la sikosel pamoja na pepo punda watamuona daktari na kutibiwa bure kabisa. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754277373 na 0712335000 au tembelea katika mitandao ya kijamii YouTube, Facebook pamoja na Instagram @Maajabu18. Karibu Maajabu 18, suluhisho la tatizo lako.